Kwingineko, maskwota waliofurushwa kutoka shamba la Ndururumo huko Solai, kaunti ya Nakuru wamepata afueni baada ya kupewa msaada wa chakula na bidhaa muhimu za nyumbani kutoka kwa wahisani. Maskwota hao wamekuwa katika mazingira duni kando ya barabara ya kuelekea ziwa Solai, kaunti ya Nakuru baada ya kufurushwa kutoka shamba walilofahamu kama makazi yao takriban miaka 4 iliyopita. Makazi haya ya umaskini yanawatia katika hatari ya magonjwa kutokana na baridi eneo hilo, mbali na ukosefu wa maji pamoja na changamoto nyingine. Kabla ya kufurushwa kwao, familia hizo zaidi ya 55 zilikuwa zimeelekea mahakamani na kushinda kesi dhidi ya Muhu Holdings ambao ni wamiliki wapya wa ardhi hiyo. Mahakama iliamuru kwamba wagawiwe sehemu ya ardhi, lakini walikata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Sasa wanaomba serikali kuwatafutia makao mbadala.
Hana pali pa kulima, eh? Hana pali pa kuenda kuomba chakula. Hawa ni kukaa tu hivi, kuhangaika tu hivi.
Tumekuwa na uvumilivu kwa muda mrefu. Hii ni miaka 4 sasa tukiwa mahali hapa. Pia sisi ni Wakenya, sisi sio Mturkana, sisi ni the Kenyans, sisi ni Wakenya kwa sababu ya kitu moja. Sisi wote ni jamii moja na ni damu moja. Tumekaa na tumelelewa tukiwa kabila nyingi sana, kwa sababu kampuni haikuwa imeajiri Mturkana peke yake, iliajiri kila kabila.
Baridi inatupiga, mvua ikinyesha inatunyeshea mpaka kwa manyumba, tunashindwa vile tunalala na watoto.
Serikali si tumejaribu kuongea nao, pengine anaonekana hana haja na sisi, tutafanya nini? Si wanapita hapa, si ni barabara kwa serikali apite hapa.
Baada ya miaka zaidi ya 50 ya uhuru, bado tuko na watu ambao wanaishi kama mayatima, wanaishi kama wakora ndani ya nchi yao. Ningeomba nchi na watu ambao wako na utu kuangalia jambo hili kwa kina.
Ningeomba serikali, elimu ni ya bure, na ningewasihi watoto wote washughulikiwe, especially Nakuru County. Wacha wabunge wa huku wajibike, wapeleke watoto shule. Ni